Nyingine eti zinaruhusu kwamba ukitamka kwamba nimekuacha mara tatu basi zile ni talaka tatu. Hapana. Hata ukimwambia nimekuacha mara 100, je, ndio itakuwa talaka 100? Kuna watu wana hasira, anakuambia nimekuacha wewe na moja yako, moja ya babako, moja ya mamako, moja sijui ya nani wako, moja ya nani wako, wanatajwa wote hapo.
Lakini kuna circumstances zimetokea za tofauti tofauti, inategemea na hali yenyewe ilivyotokea.
Aya zimekuja tumwogope Allah kwa sababu watu wameanza kuichezea talaka tangu wakati wa Mtume sasa. Ndio maana hizi suratultalaq fattaqullaha, hata mwisho huko unasema fattaqullaha. Aya pekee yake inajitegemea, inaanza fattaqullaha, cheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanafanyia mzaha katika talaka, na wakati wetu ndio hatuelewi chochote.
Ndio mambo yamezidi kweli.
Naam, ni maoni tu.
Msimamo wa maulama wengi hasa wale ambao wanaitafsiri Qur'an moja kwa moja, talaka ni ile kitendo la kumwacha mke kwamba mkatengana, lile inahesabika moja. Hayatakiwi kuyafanyia mzaha masuala hayo, hilo liko wazi. Na kuna talaka nyingine, kwa mfano wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye surat, sababu ikawa sababu ya kushuka surat Qad Samia Mujadala, Khawla binti Thalaba alipewa talaka kwa maneno ambayo mumewe hasira tu kamuomba unyumba, yeye anataka kusali, akamwambia subiri kwamba kwanza nisali. Yule mwanamume akapatwa na hasira, anataka lazima sasa hivi, na hasira yake akamwambia mimi basi kuanzia leo nitakuona kama mgongo wa mamangu. Khawla binti Thalaba akasali. Kumaliza kusali yule hasira zishatoka, anambia mke wangu basi njoo. Akamwambia wewe umesema maneno mazito, ngoja niende kwa Mtume nikamuulize. Khawla kwenda kwa Mtume, Mtume lile lilikuwa ni neno la mafumba kwamba nakuona kama mgongo wa mamangu, kwamba mimi sitoweza tena sitokugusa tena wewe maishani mwangu. Na ni maneno ambayo Waarabu walikuwa wakiyatumia wakati huo wanapotaka kupeana talaka. Kwa hiyo alipokwenda kwa Mtume akaona sasa hivi tuko ndani ya Uislamu, haya maneno yalikuwa yanamaanisha hili, lakini tuko ndani ya Uislamu, ngoja nikamuulize Mtume atatoa hukumu gani. Mtume akamwambia hiyo talaka imesihi kama ni talaka, sio mume tena. Khawla alikuwa hataki kuachwa, japokuwa alikuwa anataka kujua ukweli ndani ya Uislamu, hakufurahia lile swala la kuachwa. Akamwambia Rasulullah, mimi mtu mzima yule, japokuwa si mcha Mungu, lakini anasaidia, ana mambo anasaidia ndani ya nyumba, analeta mambo ya kutafuta riziki. Mimi mtu mzima siwezi, na sisi tuna watoto. Akamwambia mimi siwezi kutoa hukumu nyingine. Mtume akamwambia wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna wa kupinga hukumu yako, lakini mimi nitapeleka mashtaka yangu kwa Allah mwenyewe. Ndio ikashuka qad samia Allah, Mwenyezi Mungu amesikia kaula lati tujadiluka, yale kauli ya wale mliokuwa ukijadiliana nao. Mwenyezi Mungu akajibu swala la Khawla, na kwa kifupi yule mwanamke, yule mwanamume mume kwa kauli ile tu kusema anamuona, akapewa adabu, akaambiwa afunge miezi miwili siku 60 kwa kutoa kauli tu moja ambayo ya wakati wa hasira.
Miezi continuous.
Yule bila shaka na yeye hakukusudia kumwacha mkewe, na ndio maana ilipokwisha ile akamwona bwana kashamaliza kusali sasa na aje, lakini hasira tukatamka maneno ambayo pengine bila kukusudia, na imemkapewa hukumu ya kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo katika mambo ya talaka ya kuchanganya changanya kauli zetu za hasira na maneno pengine ya mtaani mtaani, ni tuwe makini sana. Si lile kama tulivyosema mwanzo, ndoa ni jambo la dini. Kwa hiyo na kama ni ibada, unapoifanya jambo la ibada lazima uwe makini sana.
Labda ustadh, kwa mujibu wa aya hii, je, talaka inafaa kutoka mtu akaitoa katika hasira? Inakubalika talaka?
Limezungumzwa swala hili la talaka wakati mtu ana hasira, na mashekhe wamejibu ile ni swala la fatwa, kwa sababu hakuna pahala aya inasema na nini, lakini ipo hadithi. Sasa kilichozungumzwa ni kwamba ikiwa hasira ni za hali ya juu kiasi kwamba mzungumzaji baada ya kuzungumza aliyoyazungumza hatokumbuka aliyoyasema kwa hasira, basi ile haihesabiwi kuwa ni talaka. Kwa hiyo pale ndio maana kwenye swala la talaka wattaqullaha imerudiwa sana. Sasa pale takwa, wewe unaulizwa bwana, wewe umesema hivi hivi, unakumbuka? Kwa mtu mwenye kujua anaweza akatake advantage, akawa anakumbuka akajifanya hakumbuki, kwa sababu sasa anamtaka mke. Sasa yule hatakuwa mkeo tena, kwa sababu wewe una react ile situation kwamba wewe unakumbuka na unajua na umesema makusudi, lakini unajua kwamba kuna swala la hasira, unajifanya wewe ukumbuke, mimi nimesema hivyo, mimi sijasema bwana. Huyu hakumbuki bwana, bado mkewe.
Wale worst wa worsters
Kumbe unakumbuka kila kitu. Sasa mimi naijua kesi imetokea Kenya nafikiri, lakini kwa kusimuliwa sijakuwepo.
waenda.
Wameachana watu kama hivyo tena, mwanamume kaacha kwa jeuri kubwa sana na matusi kwa mke, kwa mpaka familia yake kawatukana na nini. Baadaye yule mwanamume akaja, yule mwanamume alikuwa ni mtu wa mambo ya miraha miraha, kula kula hivi. Basi anasema yeye alikuwa hajui nini anafanya, na alikuwa kakasirika sana, na pia akatumia miraa na nini, kwa hiyo akili zilikuwa sio zake. Lakini kwa watu waliokuwepo, namna alivyokuwa akipanga maneno, walikuwa hawajakubaliana naye kwamba yeye alikuwa katika hali ile ambayo yeye anaieleza kwamba alikuwa na hasira kiasi kile, kwa sababu lile jambo kalirudia na kulirudia. Baada ya kumwacha akarudi tena, akaja akawatukana tena, basi wewe hasira zako, na siku ya pili bado una hasira, na siku ya tatu bado una hasira, na tena mara nyingine ukenda ukasema au ukatoa maneno ya kifedhuli fedhuli, bado tu una hasira, alafu kweli ndio umeacha kwa hasira baada ya siku zote hizo, na akili yako haijarudi tu mpaka imeshapita miezi na miezi. Sasa unamtaka mkeo, ndio imekuwa siku zile ulikuwa na hasira, kwa sababu ilikuwa ndio ya mwisho hiyo. Hawezi sasa kumrudia yule mpaka aolewe na hivi na vile, akajifanya no, ile ya tatu ilikuwa sio talaka. Sasa akaenda akatafuta mashehe wakawa upande wake bwana, wakawa upande wake kama sio ile talaka, lakini watu family wakabaki wanashangaa kwamba wewe umefanya la kwanza, la pili, la tatu, ambayo yote ulikuwa unaonesha wazi wazi kwamba wewe humtaki mkeo. Sasa ishapita muda mrefu, akili zako zimebadilika, imekuwa unamtaka. Jamaa time salati inshallah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa jami'ul mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim.